Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa namwita Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga. Wakati huo mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mhandisi Ezra John Chiwelesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naungana na wabunge wenzangu kwamba haijawahi kutokea. Nampongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza bajeti ambayo haijawahi kutokea. Mwaka jana bajeti iliongezwa nyingi, mwaka huu yani ndio yameongezwa mabii na mabii na mabii. Kwa hiyo tunampongeza sana mama, lakini vile vile tunampongeza Bashe pamoja na naibu wake na katibu mkuu na watendaji wake wote kwa kazi nzuri wanaoitendea haki wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu uliopita tulipopata fedha za ruzuku kule Njombe, na najua na wenzangu wengine wabunge wenzangu, tunakupongeza sana. Mpango huu ndio umeongeza mazao ya kilimo mbalimbali, kwa sababu baadhi ya wakulima walikuwa wanashindwa kununua mbolea kwa sababu ilikuwa bei juu, kutoka 140,000, 150,000, leo 70,000, 60,000. Mfumo uliouweka tunakupongeza sana. Ombi letu sisi watu wa Njombe, mfumo huu uboreshwe, uongezwe mawakala zaidi, kwa sababu baadhi ya mawakala walikuwa wachache, kwa hiyo hawakufikisha sawasawa, foleni ya wananchi ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunakuomba uboreshe mfumo, uongeze zaidi wa mawakala ili waweze kusambaza mbolea za ruzuku kwa wakati unaostahili. Lakini vile vile kwa Njombe nimpongeze sana mkuu wa mkoa Anthony Mtaka kwa namna alivyoungana na wewe kuhakikisha watu wote waliojaribu kuchanganya mbolea na michanga walikamatwa, waliochanganya mbolea feki walikamatwa. Kwa hiyo tunampongeza sana Anthony Mtaka kwa kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba watu wanaofanya ujanja pamoja na mkuu wetu wa wilaya Kisa wa Kisa waliweza kusimamia vizuri zoezi hili la Njombe. Lakini vile vile nitaendelea kumpongeza pia Anthony Mtaka. Sisi Njombe katika mkoa wetu, wilaya ya Makete ndio inayozalisha sana ngano. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuunga mkono jitihada za mkuu wa mkoa kwamba sasa wilaya ya Makete ndio kuwe habu ya kulisha Tanzania na nchi ya Tanzania zao la ngano. Kwa hiyo tunapongeza sana waziri kwa kukubali wazo hili na tunampongeza mama pia. Lakini Mheshimiwa Waziri Bashe, nitulie vizuri. Wenzangu wamesema hapa wewe ni kijana, na wewe ni kijana kweli. Ubunifu huo unaoendelea nao ndani ya wizara yako, wako watu wengine wanakubeza. Hao wewe songa mbele ndio unapatia. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila laheri uweze kufanikisha vizuri katika mpango huu ambao mama amekutengea fedha nilizosema hapa, mabii na mabii sasa yanakwenda kuwa na matii. La mwisho, hili sio liko kwenye wizara yako. Mwigulu, waziri wa fedha, nilimuona hapa. Nikuombe sana Mwigulu, mwaka jana mwezi wa 8 rais alipokuja, na wewe ulikuwepo, na wewe Bashe ulikuwepo, mkumbushane. Wananchi wa eneo la kituo cha polisi cha Makambako mjini, fidia yao ambayo inagharimu shilingi milioni 235 Na rais aliahidi pale kwamba fedha hizi zitolewe. Ni muombe Mwigulu sasa, muda umefika aweze kutoa fedha hizi ili wananchi hawa waishi kwa amani, kwa sababu wanaishi kwa tabu sana. Nyumba zao zimebomoka, hawawezi kufanya kitu chochote, wanategemea walipe fidia ili wakaweze kuishi mahala pengine. Tuna zao la parachichi Njombe. Mheshimiwa Bashe, tukuombe utakapokuwa unamaliza hapa kutoa majibu ya haya wabunge tuliochangia, unipe na majibu haya. Sisi Njombe ndio wakulima wakubwa wa parachichi mkoani Njombe. Zao hili kama nyinyi serikali, maana watu wanaonunua wanatoka sehemu mbalimbali, muwe na tamko la serikali kwamba soko lake liko wapi. Maana wananchi sasa wamejikita sana kuvunja mashamba yao ya miti na kulima maparachichi. Sasa isije katokea kama mbunge mwenzangu mmoja amechangia hapa kwamba nchi nzima sasa mmesema walime korosho, na sisi sasa isije katokea tukalima zaidi parachichi wakati soko kamili hatujapata. Kwa hiyo ukija hapa utuambie soko kamili la parachichi liko wapi, na uhakikishe kinajengwa kiwanda katika mkoa wetu wa Njombe cha parachichi, ili wananchi wawe na kizazi na kizazi kwamba wataendelea kulima parachichi. Lakini vinginevyo, Bashe na timu yako, leo nisingependa sana nichangie na kupongeza sana wewe pamoja na naibu wako pamoja na katibu mkuu pamoja na wizara yote kwa ujumla, mshikamane sasa kwenye kilimo kwa mwaka huu wa kilimo wa 23/24, mtakapokuwa mnatuletea mbolea Njombe, mtuletee kwa wakati. Lakini la pili, muongeze mawakala kama nilivyosema. Vinginevyo mwenyekiti, nakushukuru Bashe, endelea na kazi nzuri ambayo unaifanya. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Sanga.